Hapa Kyaka palikuwa na mpango wa kujenga uwanja wa ndege pale jirani, na watu walikuwa wamejipanga wengi kulipwa fidia, karibu watu 295, na katika 295 wananchi 70 walikuwa sio wakazi wa Kyaka, walikuwa wanatoka sehemu nyingine, wengine wanatoka nchi jirani, lakini nao walikuwa wamekusanywa humo humo kwa ajili ya kulipwa fidia. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini pia uwanja huu tulifanya maamuzi ya kisiasa zaidi badala ya ukweli. Unajua, mnapofika mahali mnazungumza tu kisiasa, napo si vizuri. Eneo hili tuliolitenga ni zaidi ya hekta 3,395.82. Mawazo ni mazuri, lakini kuyatekeleza kwa sasa hivi haiwezekani. Ni lazima twende kwenye ukweli, na ndiyo maana nikasema ili eneo la wananchi hawa tusiwasumbue, waache walime eneo lao, waache watengeneze biashara zao, tusiwacheleweshewe maendeleo. Walime matikiti maji, barabara ya lami ipo, walime mipunga, walime miwa, wapande miti. Nimekuta kuna miti mmepanda sana, hongereni sana. Pandeni miti mingi, mtengeneze viwanda vya mbao, mtengeneze pesa. Uwanja wa ndege wa Bukoba, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshatengeneza kilomita 1.5, tuongeze mita 500 mbele, ili ndege kubwa kubwa na za mizigo ziwe zinatua pale. Zile bilioni 9 au bilioni 10 tulizozipanga hapa tuzipeleke pale tukamalizie. Kama zitapungua tuongeze nyingine, tumalize kabisa, badala ya kulipa fidia hapa halafu tukose hela za kutengeneza uwanja.